Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV pamoja na Max Media? Tuko na Dr. Riziki Mkali Malela. Ikumbukwe Dr. Riziki Mkali Malela licha ya kuwa na ofisi hapa Tanzania Dar es Salaam, lakini pia ana ofisi nchini Kenya, kama sikosei ni Nairobi. Kuna taarifa ambazo tulikuwa tumepatiwa za kwamba ofisi yake ya nchini Kenya ilivamiwa na watu ambao walifanya vurugu, walifanya uharibifu pale, uharibifu ambao ulikuwa sio mzuri. Sasa tuko na Dr. Riziki, tunataka yeye atuambie ilikuweje, atusimulie kiurefu zaidi ilikuweje. Dr. Kwema,
Kwema, habari za majukumu?
habari ni njema.
Asante sana.
Tusimulie uvamizi au vurugu zilizofanywa kwenye ofisi yenu ya Kenya.
Ofisi ya Kenya iko Nairobi, maeneo ya Utawala pale. Ni ofisi ambayo kwa sasa inakwenda kufunga mwaka tangu kuanzishwa kwake. Mara ya kwanza tulipofika katika hiyo ofisi tulipokelewa vizuri, kwa sababu kwanza kitu kilichopelekea mimi kuweza kufungua tawi Nairobi ni msukumo wa wahitaji pamoja na wagonjwa wa nchini Kenya. Walikuwa wengi sana wakitamani ndoto yao siku moja Dr. Riziki afungue ofisi pale Nairobi, yani au nchini Kenya tu kwa ujumla. Lakini wamekuwa wakisumbua katika kipindi kirefu, lakini pia wengine walikuwa wakifunga hata safari kuweza kutoka Kenya kuja Tanzania kwa ajili ya kufata huduma. Nilikaa na kutafakari, nikaona nipo kwa ajili ya kuweza kusaidia walimwengu. Mwenyezi Mungu kanipa karama hizi kwa ajili ya kuweza kusaidia walimwengu. Kwa nini sasa tusiweze kusaidia walimwengu wasio wa Tanzania peke yake? Kwa sababu miongoni mwa nchi ambazo zinahitaji mimi nisogeze tawi si Kenya peke yake, mpaka India. Yaani ukiacha Afrika mpaka India, mpaka leo wanasumbua tawi liende likafunguliwe kule. Umeona? Lakini nikaona kwamba kwa pamoja sintoweza, isipokuwa nianze na kidogo kidogo. Nikaona kwa kuwa Kenya ni wahitaji wakubwa wa huduma, wacha tuanze na Kenya. Kuna Kongo, kuna Msumbiji, kuna Malawi, nchi nyingi za Afrika simu bado zinatiririka kwa wingi sana. Burundi, wapi? Umenielewa? Wanahitaji huduma. Nafikiri umefika mara kadhaa ofisini kwangu makao makuu pale, unakuta kuna wageni kutoka Burundi, Kongo, sijui wapi, wanafata huduma. Na kote huko wanatamani siku moja wasikie tawi limefunguliwa labda kwenye nchi yao. Nikaona hebu ngoja tuanze kwanza na jirani zetu Kenya. Nilitekeleza hilo, tukafungua tawi pale. Wengi sana walishukuru. Walishukuru wengi sana. Na hasa wanaposikia kwamba Dr. Riziki yupo leo, wanakuwa ni wengi sana kufika pale kuweza kuzungumza mahitaji yao. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitendo cha sisi kwenda kufungua pale huduma ya tiba si kana kwamba ni maamuzi yetu moja kwa moja, isipokuwa ni matakwa ya wananchi wenyewe pia wa nchi husika. Si umeelewa? Kwa hiyo tulivyofika sisi tumefungua vizuri ofisi yetu pale, zilianza huduma. Watu walifika pale kwa wingi, watu wamesaidika kwa kiasi kikubwa. Umeshanielewa? Ikaja changamoto, kama unakumbuka Mackenzie yule wanamuita Mackenzie, ni mchungaji wa si ni Nairobi si ni Mombasa ile. Ile sekeseke lake lile la kuua watu sana. Kipindi hicho sisi tunaendelea na huduma kule. Sasa kilichotokea, baadhi ya majirani waliokuwa wakituzunguka pale wakaanza kupeleka taarifa kwenye jeshi la polisi la nchini Kenya kwamba kuna sehemu watu wapo pale huwa wanafika wanaingia, na wakiingia wengine hawatoki. Umeshanielewa? Wengine kila mmoja ana nahau yake. Mwingine anakuambia kwamba watu wanaingia pale, Mackenzie ana tawi lake pale, wengine wanaingia hawatoki. Kwa kila mmoja alikuwa na la kwake. Polisi wakawa wameandaa mazingira ya kuja pale.
Utawala hapo tulipokuwa tumefikia sasa kwenye ofisi ya kwanza. Baada ya kuwa wameandaa mazingira ya kuja pale kujua hiki tunachoelezwa ni cha ukweli, wamefika pale, ilikuwa ni defender sijui ngapi, kama tatu, tena kubwa, yale magari makubwa, sio defender hizi za kawaida, ni magari makubwa. Askari walishuka karibu 30, wote na mitutu, walizunguka lile eneo pale. Wakafika wakaingia mpaka ndani, wakakagua mazingira. Taarifa walizofikishiwa na wananzengo wa eneo lile na taarifa walizozikuta vikawa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwa kuwa tu wajibu wao ni wajibu wao, walifika wakakagua, wakasachi kila sehemu. Kile walichofikishiwa kwamba watu wanauawa mle ndani, wamerundikana, sijui Mackenzie, sijui kafanyaje, hawakukuta alama yoyote. Kwa hiyo jukumu walilolichukua ni kuweza kuchukua kufungasha dawa na kuondoka mpaka kituoni. Sawa. Tulikuwa na vyeti kabisa, tulikuwa na vibali na kila kitu. Hawakulala siku hiyo kwa sababu walibebwa wagonjwa, lakini pia wakabebwa madaktari ambao walikuwa wapo pale wanahudumia. Walivyofika huko, baadhi ya wagonjwa walirudishwa, wakabaki madaktari. Madaktari pia hawakulala huko, wakatoka usiku huo kurudi, lakini kuna baadhi ya vitu vilibaki pale. Baada ya siku mbili vile vitu vikawa vimerudi. Baada ya kufanya mazungumzo, maaskari wakajiridhisha kwamba hatufanyi kitu kibaya, tuko kwa ajili ya kusaidia, tukarudi. Tulivyorudi pale, bado wale majirani waliendelea kuweza kuzusha maneno kwamba oh, polisi wa Kenya rushwa imetawala na kadhalika, wameachia watu wanaendelea tu kuumiza watu na kadhalika. Wakaendelea kwenda pale kuripoti, lakini askari wakawaambia, jamani, hawa watu wako kisheria hapa na wala hawako kujificha, serikali inawajua, chama cha waganga wa Kenya kinawafahamu.
Kinawajua.
Sasa sisi tunaenda kuwachukulia hatua ili iweje?
Hawana kosa.
Hawana kosa, tunaendaje kuwachukulia hatua? Kwa sababu wanachangia pato la nchi. Lakini bado watu waliendelea kuweza kupeleka chokochoko. Baadhi ya askari wa Kenya, wa Nairobi pale, wakawa wametushauri kwamba hawa watu bado bwana wanaendelea kuleta vurugu. Hebu ni kushauri daktari. Kuna daktari ambaye ndo anasimamia pale anaitwa Mauridi. Tukushauri daktari, hebu fanya utaratibu pale uhame. Kwa sababu hawa kama wamewatafuteni kwa njia hizi wamewakosa, watatafuta tu njia nyingine. Umeelewa? Wako tayari hata kuua mtu yoyote kule. Hata vibaka wanaua, wanaleta wanabwaga pale mlangoni, kesi inakuwa ya kwenu. Hebu angalia ustaarabu tu wa kuwatoka pale. Lakini sisi baada ya kuwa tumewaangalia sasa kwenye mambo yetu tunayoyaamini, tukaja tukagundua wale sio watu wazuri. Wanaona kabisa kwamba uwepo wetu sisi pale ni kuwazuia kufanya mambo yao ya kuendelea kuharibu. Nikamshauri Mauridi, nikamwambia kuna kila sababu ya kutafuta sehemu nyingine. Kweli utaratibu wa kuanza kutafuta sehemu nyingine ukaanza. Umeanza, tukapata nyumba, lakini nyumba hiyo ilikuwa haijaisha vizuri. Yaani alikuwa amebakiza finishing ya usafi, makabati ndani, vyoo, maji. Tukaona kwamba hii nyumba ni nzuri sana kwa huduma tunayoifanya. Wacha tuzungumze naye huyu mwenye nyumba. Tumefanya naye mazungumzo, akawa ametuambia kama mtalipa pesa mimi nitamalizia taratibu zilizobaki. Kwa sasa siko vizuri. Siko vizuri kabisa. Tukasema sawa, nyumba tumeipenda na mazingira menyewe yanaturuhusu kuweza kufanya kazi. Tukamlipa fedha kwa matarajio kwamba tarehe 1 mwezi wa 9 tuingie pale kwa ajili ya kuanza huduma. Na akatuhakikishia kwamba huu mwezi wa 8 mpaka wa 9 tarehe 1 maji nitakuwa nimeweka na kila kitu, finishing zingine zitakuwa zimekamilika. Tukamwachia hiyo fedha. Tukapotea. Ilivyofika tarehe 28 mwezi wa 8 alipigiwa simu, bwana, kesho kutwa tu tarehe 1, vipi tunataka kuja kuhamia tarehe 1 kwa sababu hapa tumeshapewa notice, yani tumeshatoa notice, tunatakiwa tarehe 1 tuondoke. Muda huo Mauridi akawa ameenda kuonana na chifu wa eneo lile la ofisi mpya hiyo. Kwa bahati mbaya chifu waliomkuta maeneo yale Alikuwa ni mlokole. Ilikuwa ngumu sana baada ya kumuelezea huduma tunazozifanya kutupokea. Akatuambia si muokoke tu mrudi kwa Yesu, kwa nini mnafanya hivi? Sisi haturuhusu eneo hili watu kama nyinyi kufanya. Tukamwambia sisi sio waganga wale wa kujitangaza kuweka mabango kwenye miti kwamba unaunganishwa na Freemason sijui nini, sijui mganga kutoka Sumbawanga, sijui mganga kutoka Kisii. Hatuko hivyo. Sisi huduma tunazozitoa ni huduma professional. Ingawa tuko kimila zaidi, tuko kimizizi zaidi, tuko kimizimu zaidi, lakini tumetengeneza mazingira mazuri ya kuto kumtisha mtu kumfanya nini. Umenielewa? Tukamuonesha mpaka na vibali vyetu. Lakini bado aliendelea kuweka ngumu. Tumekaa naye kistaarabu kama binadamu, akawa ametuelewa. Akaturuhusu. Sasa kimbembe ikaja tarehe 28 walipokuwa na wasiliana na Mauridi, yule mwenye nyumba akawa hajafanya chochote na pesa kachukua. Alikuwa na mambo yake tu mengine ambayo yamemkaba, ikabidi ile pesa aitumie yote, karibu 80,000 ya Kenya. Ukienda kuipiga hapa ni pesa nyingi. Kapewa pale, lakini katumia ile pesa yote. Mauridi anampigia simu, bwana, mbona nimefika hapa hujafanya chochote na siku zimebaki 3, tutoke tuache ile nyumba ya watu, kuna watu wanatakiwa kuingia pale. Akasema, oh, nilipatwa na matatizo, pesa nikatumia, kwa hiyo nivumilieni kidogo nitafute pesa nitawarudishia pesa yenu. Unaturudishiaje pesa? Kule zimebaki siku 3, mwenye nyumba yule tayari ameshapata watu wengine wa kuingia tarehe 1 pale tunapotoka sisi. Leo hii ukatutafutie kwanza pesa, huna hiyo pesa, kwanza ukatutafutie, hatujui unaipata lini, unakuja hapa kutupa ile pesa, tunakwenda wapi? Kwa kweli nilikwazika baada ya Mauridi kunipa taarifa hizo. Nafsi yangu ilikwazika, lakini nikamwambia Mauridi, usifanye lolote, muache. Tarehe 3 mwezi wa 9 nyinyi mnatakiwa mje Mzimuni kwa ajili ya zoezi la ufunguzi wa mzimu. Timu nzima ya huko natakiwa mje Tanzania kwa lengo la kufungua taratibu za kimzimu. Lakini mpaka sasa ofisi mpya hamjapata, tunaweza tukasema, kwa sababu yule hajarekebisha chochote pale. Kulikuwa na fedha, nikamwambia tafuteni nyumba nyingine. Wakaenda wakatafuta nyumba nyingine. Baada ya kupata ile nyumba ambayo ndio hii sasa imekwenda kuvamiwa na hawa watu. Baada ya kupata ile nyumba ikalipiwa mwezi huo mmoja. Kule wana kawaida ya kulipa mwezi mmoja mmoja. Ingawa mimi ile taratibu za kule zilinishinda mpaka nikawa nadiriki kuongea hata na wenye nyumba, bwana mimi nataka miezi 6 au mwaka mzima. Lakini kuna wengine walikuwa wanakubali taratibu yao kwamba kila mwezi unatakiwa ulipe, kila mwezi lazima ulipe, iko hivyo. Tukawa tumepata sehemu, lakini sehemu hiyo ni sehemu ambayo imetawaliwa na nyumba za maaskari polisi. Lakini ingawa na raia wamo, lakini asilimia kubwa pale kwenye ile nyumba imezungukwa na maaskari polisi makazi. Tulivyopapata pale tukapatana na yule mama kuhusiana na ile nyumba. Yule mama tukaelewana naye vizuri, tukampa pesa. Baada ya kumpa pesa tukamtafuta chifu wa eneo lile. Tukaja tukaambiwa chifu wa eneo hili bwana ni askari mmoja anaitwa fulani. Tukamtafuta tukampata. Baada ya kumpata tukafanya naye mazungumzo vizuri kwamba sisi bwana huduma zetu tunazozifanya ni hizi na hizi na hizi na hizi. Tunatibia. Kwa hiyo hapa tumepata hii nyumba, tukaona kwamba tumtafute kwanza chifu wa eneo hili ili kusudi tuweze kuzungumza naye kiubinadamu, kwa sababu ni kawaida unapokwenda sehemu fulani lazima uzungumze na uongozi wa pale. Hizo ni taratibu za Kitanzania na hata Kenya pia zipo hizo hizo. Kweli tulimpata na alitupokea vizuri sana. Akatuambia bwana, mimi ndio niko hapa, ndio kiongozi wa hapa, lakini pia mimi ni askari na ndio ninayesimamia maaskari wote waliokuwepo hapa. Kwa hiyo kuweni na amani, mmefika sehemu salama, hakuna shida yoyote. Katupokea vizuri sana. Na mpaka akataja cheo chake ni kikubwa tu. Baada ya hapo wakatoka pembeni na Mauridi, akachukua maji akampa dukani, wakanywa, stories zikaendelea. Wakaondoka. Kina Mauridi ile nyumba wakawa tayari wameshafanyaje? Wameshamaliza kila kitu. Wakaenda kubeba vile vitu kuhamishia pale sasa.
Huku nyumba ile ya kwanza ile si imeshindikana kulingana kwamba mwenye nyumba kala pesa hajatengeneza chochote. Nikamwambia usimbuguzi, mwache atafute hiyo pesa ataturudishia. Wakaanza tarehe 1 ile wakaanza kubebelea vyombo kupeleka pale. Wakamkuta mpaka yule kiongozi ambaye ni askari wa jeshi la polisi. Wakaongea na bwana, sisi leo ndo tunaingia. Haya bwana, karibuni sana. Lakini nitawashauri kitu kimoja, mnaenda mzimuni Tanzania. Mkisharudi fanyeni utaratibu. Kwa sababu hawa wananzengo wote hawa wana kijiji wanatakiwa wafahamu uwepo wenu. Kwa hiyo mkirudi Tanzania, hata kama mtaandaa mbuzi, basi tunakuja tunachoma mbuzi na alika wote wana kijiji hapa wanafahamu uwepo wenu, mnaendelea na kazi. Tukaambia sawa, hakuna tatizo. Maulidi akamwambia hilo wala usiwe na wasiwasi, sio mbuzi tu, hata ng'ombe anaweza akaanguka na watu tukala. Basi vijana wakaendelea kupanga vitu vyao mle ndani, wamepanga vitu vyao, wamemaliza. Siku ya tarehe 3 ilivyofika, wakaanza safari ya kutoka Kenya kuja Tanzania kwenye zoezi la mzimu, ufunguzi wa mzimu. Amini ilikuwa tarehe 4 wakaianza safari. Wamefika tarehe 5 asubuhi na baadhi ya wagonjwa wengine wa Kenya kwa ajili ya kuja kufanya matambiko yao. Baada ya kumaliza zoezi la matambiko, tarehe 7 wao wakaondoka kuanza safari kurudi Kenya mwezi wa 9. Wamefika kule wakaanza huduma. Siku ya kwanza, siku ya pili wakapigiwa simu na mkuu wa jeshi la polisi maeneo yale, yani ile area aliyokuwa anasimamia yule aliyetupokea. Wakapiga simu. Akapiga simu akawaambia, Maulidi, kuna taarifa ambazo sio nzuri tumezipata, kesho mnakuja kuvamiwa hapo. Umenielewa vizuri? Akamwambia kuna taarifa ambazo nimezipata, kesho mnakuja kuvamiwa hapo. Kwa hiyo hapa nilipo nina mkuu wa jeshi la polisi la nchini Kenya, naomba uongee naye ili kusudi tujue namna gani tunawasaidia. Maulidi akaongea na yule mkuu wa jeshi. Baada ya kuongea naye, ameongea naye vizuri tu kwamba ondoeni shaka, inabidi tutafute siku sasa tuje pia tuonane, tufahamiane na kadhalika. Tukawa tumeongea naye vizuri. Yeye huyo bwana amepiga simu kwamba kesho kuna uvamizi utatokea pale. Haukutokea kesho, ukaja ukatokea leo saa 10.
Kwa kesho kutwa.
Eh?
Kwa hiyo ilitokea kesho kutwa.
No. Yeye amesema kesho tukio linatokea.
Alafu limetokea
Limetokea leo saa 10. Kwa hiyo ikawa majibu kinzani. Yaani ni taarifa kinzani. Askari ambaye ndo mwenye area ile ametuhakikishia tukio linatokea kesho. Tukio linakuja kutokea mchana leo saa 10. Watu wamezingira lile eneo, na kwa bahati mbaya sasa mimi huwa sihamii sehemu kama endapo bado sijazindika zindiko la namna yoyote, liwe la wachawi, liwe la wezi, sio liwe la vibaka. Lakini ililazimika kuhamia kwa haraka pale kwa sababu ile nyumba kule tuliyokuwa tumeshaitengenezea mazingira haikuwa vizuri ndani na pesa imeliwa. Kwa hiyo na bado muda ukawa mfinyo, kina Maulidi wanatakiwa watoke waje mzimuni. Nikawaambia hamisheni tu vitu hivyo hivyo, mkirudi mtakuja mpazindike pale. Kwa hiyo wakawa wamehamisha vitu bila kufanya zindiko la namna yoyote.
bila kufanya zote.
Anatoa taarifa hizo za kusema kwamba kesho tukio litatokea, likatokea leo saa 10. Vijana karibu 30 wana mapanga mkononi kila mmoja, waliingia getini direct. Wagonjwa waliokuwepo pale wakabaki wanashangaa, mbona kila mmoja ameshika shati? Lakini ukiangalia wengine mateja, wengine pombe, wananuka pombe kabisa midomoni, wengine wananuka mirungi, wengine wakujidunga hivyo. Wanasema tunawapa dakika 5, dakika 15 muwe mmeondoka hapa. Hapa eneo hili na Kenya hii hatuhitaji waganga. Kwa hiyo mnachotakiwa ni nyinyi kufungasha kuweza kuondoka. Maulidi ambaye ni dokta mkuu wa pale yuko juu, kwa sababu ile nyumba ilikuwa na partition juu na chini. Akasikia kuna kishindo kama kuna vitu vinagongwa huko, kwa sababu walivyoingia ni kwanza kukata viti. Akashuka, kushuka, nyinyi vipi? Akasema usiongee chochote, mnatakiwa ndani ya dakika 15 muondoke hapa. Dr. Riziki yuko wapi? Umenielewa? Hapa Kenya hatuhitaji waganga. Mara wengine wanakuja wanasema kwamba tumesikia taarifa zenu kwamba mnachukua watoto wetu kafara mnapeleka Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo ni sababu ambazo zinakuwa hazina, yani hakuna sababu maalum. Kila mmoja anazungumza la kwake.
Mara wengine mnachukua watoto wetu mnapeleka Kenya kwa ajili ya kwenda kutoa kafara. Mara wengine hamtakiwi kuwepo hapa, hatuhitaji uganga Kenya. Vitu kama hivyo. Kila mmoja anazungumza na nahau yake. Basi waliingia, kulikuwa na wifi, wakabeba, kuvunja TV, kuvunja, kuchukua makopo ya dawa, kukata ovyo, kumwaga dawa, kuchukua picha zangu mimi, zile za ubaoni, kukatakata kwa hasira. Kwa hiyo ni watu moja kwa moja, ni watu ambao walikuwa wameandaliwa kwa ajili ya kuja kufanya shambulizi. Cha ajabu, polisi baada ya dakika 15 kufika pale baada ya kupata taarifa, walivyofika pale ushirikiano jeshi la polisi ulikosekana. Wamefika eneo la tukio, vijana bado wanaendelea kufanya uharibifu. Yaani polisi anasema, "Hey, hebu acheni, msifanye hivyo bwana, acheni, hebu acheni kwanza tuzungumze." Polisi umefika eneo la tukio na umekuta watu wana silaha, unaanza kumplizi mtu kienyeji. Kwa sababu nilitegemea pale hata mirindimo ya risasi za hewani zipigwe, kama ni mabomu ya machozi yapigwe, lakini wamefika kishikaji kabisa. Yaani kirafiki sivyo maelezo. Acheni, msifanye hivyo bwana, huyu ni daktari sijui nini na nini, acheni. Na baadhi ya maskari mengine wengine walikuwa juu ya gorofa, wengine wanachukua kamera ya tukio. Hali ambayo ilizusha hisia kwamba hili tukio sasa limekwenda kutengenezwa na askari. Kwa sababu kama askari kazi yako unaifahamu, unafikaje pale unaanza kumplizi muhalifu kienyeji? Mpaka unadiriki kukaa kule unapiga picha juu ya tukio zima. Ulikuwa na maana gani? Na unajua kabisa kwamba sisi pale tuko kisheria. Tena ngoja nikuoneshe na hivi vyeti ujue kabisa kwamba sisi pale tuko kisheria. Kwanza tukianza na vibali. Hiki ni kibali cha uganga. Sawa? Ni kibali cha uganga. Huyu ni daktari ambaye ndo yuko pale kwenye kitengo. Umeelewa? Ni daktari ambaye yuko pale kwenye kitengo cha lile tawi la Nairobi. Anafanya shughuli zake, na hiki kibali amepewa na chama cha waganga nchini Kenya. Lakini si kibali peke yake. Kama unakumbuka kuna kipindi mimi nimekwenda kule, pia uliona kuna klipu nilikuwa naapishwa kuwa mshauri mkuu wa chama cha waganga taifa la Kenya. Nimeapishwa kwa mujibu wa sheria ya chama. Na hiki ni kibali kinachomruhusu yule daktari wa pale kufanya tiba pale kwa chama. Mbali na hiki kuna kibali cha pale nchini Kenya. Hiki ni kibali cha East Africa ambacho kinamruhusu mganga yoyote kuweza kufanya tiba zake nchini Afrika, yani sehemu yoyote, nchi yoyote barani Afrika, kinamruhusu kufanya kazi hizo. Hiki pia tulipata kupitia chama cha waganga cha taifa la Kenya. Si umeelewa? Tukiacha hivi, kuna license ya biashara ambayo ndio inatolewa na serikali ya Kenya. Tunacho kwa ajili ya kuweza kuingiza mapato. Lakini yote haya tumeyafanya, imeonekana hakuna lolote tunalolifanya na wala hakuna usaidizi. Matokeo yake sasa tunaanza kuingia mifukoni kuinunua amani kwa ajili tufanye kazi. Ni kitu ambacho kimeniuma sana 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 kwa kiasi kikubwa. Na mimi nalaumu baadhi ya askari polisi wa taifa la Kenya. Wanaenda kuichafua serikali ya Kenya kwa maslahi yao binafsi. Hilo ni tatizo kubwa sana. Mimi sina imani kwa serikali ya Kenya kwa sababu imetupokea vizuri, mpaka license imetupa kwa kutuamini, kwa kuona kwamba huyu ni moja ya mfanyabiashara ambaye anaenda kunufaisha Kenya. Ndio maana wakatupa license ya biashara. Kwa hiyo wao, mimi nitoe rai, askari wote ambao wamehusika na tukio hili la ubadhilifu wa kuweza kuharibu mali za ofisi yangu pasina kujua niko kisheria au siko kisheria, mimi nasema wakae tu mkao wa kula. Naongea haya maneno mchana kweupe, wakae mkao wa kula. Kwanza wamelifedhehesha jeshi la polisi kwa imani zao, kwa imani zao na nini zao tunasema hizi na nini zao za njaa tuseme, kutengeneza mazingira ya pesa, kwa sababu waliona kabisa kwamba tukifanya hivi hawa lazima kwa vyovyote watoboke mifukoni. Sasa sijui walifanya haya kwa kuona kwamba hatuko kisheria, kwa hiyo kwa vyovyote lazima tufanyaje?
Tutoboke mifukoni kuwanufaisha wao. Kwa hiyo wasitake kuvuruga au kuchafua serikali ya Kenya kwa maslahi yao. Serikali imetupokea kwa kishindo kikubwa mpaka kuweza kutumilikisha vitu hivi, hatimiliki kama hizi za kufanya kazi kwa uhuru. Kwa hiyo wao nawapa tena rai na nasema wazi, awe askari awe mtu baki wa nje na si askari kahusika kwenye hili jambo, mimi naamini kabisa kwamba hii dhambi haiwezi kumwacha mtu salama kwa vyovyote. Narudia tena, yani kama amehusika kwa namna yoyote, dhambi hii haimwachi mtu salama. Haijalishi ni askari, haijalishi ni mtu baki. Sihangaiki na wale vibaka kwa sababu wale wamesharogwa akili muda mrefu, mpaka kuingia kwenye madawa ya kulevya tayari wamesharogeka akili. Kwa hiyo siwezi kurudia kuloga mtu aliyologwa. Ila ninachokisema mimi nitaongea na Mungu kwa herufi kubwa. Kwa yoyote aliyehusika na uharibifu wa mali za pale pamoja na kuiba, naongea na Mwenyezi Mungu kwa herufi kubwa. Hii dhambi haitamwacha mtu salama. Na pia naongea na mizimu kwa herufi ndogo, dhambi hii haitamwacha mtu salama. Hiyo ndio rai yangu, na huu ujumbe uwafikie yoyote aliyehusika katika kuharibu hiyo ofisi ya Nairobi. Na hapa wallahi tallahi wabillahi, sitaki kusema mengi, niko kisheria na nitasimamia hivyo. Watu wengi waliposikia tukio lile, Wakenya tu wenyewe waliposikia lile tukio limetokea, haswa waliokwenda kuwa wanatibiwa pale, waliomaliza tiba zao pale, walisikitishwa sana. Walisikitishwa sana mpaka hata wengine walidiriki kuweza kutoa pole zao. Daktari, kisenti changu hichi hapo, endelea kuweza kuboresha mazingira. Baadhi walikuwa na shauri nihamie Mombasa, nikasema siwezi kuhamia Mombasa kwa kumuogopa mtu mmoja. Nihamie Mombasa niwape tabu watu wengi kunifata Mombasa, na wakati plani yangu mimi ni kufungua ofisi nyingine Mombasa, ili hapa pawe na huduma na kule pawe na huduma. Nimkimbie mtu mmoja? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitaendelea kuwa Mombasa na Nairobi, nitaendelea kutibia watu wa Nairobi, lakini kwa yoyote atakayekuwa amejiamini kuja na shari yake aje tu vizuri. Mbali na hilo, kwa hili lililofanyika, dhambi hii haiwezi kumwacha mtu salama. Siongei kwa kutisha na wala sijawahi kupiga mtu jambo lolote lenye ubaya, kumharibu mtu yoyote. Mimi nafikiri unanifahamu na Mbengo, kuna kipindi ulishawahi kuniuliza, ulishawahi kulipiza kisasi. Nikakujibu mpaka mtu atokee ameniuzi sana. Itokee kaniuzi sana. Imagine kama tukio hili kwa namna nilivyolielezea, nikiliacha mpaka Mwenyezi Mungu atanishangaa, nimekupa karama za nini? Kama unaharibiwa mwenyewe, unadhalilishwa, unawaacha, nimekupa karama hiyo ya nini? Mpaka Mwenyezi Mungu atanishangaa. Na mimi siko tayari kushangawa na Mwenyezi Mungu kwa kuiacha hii dhambi iendelee. Nitafanya kitu ambacho ni sijawahi kukifanya tangu nianze uganga, ili mradi tu wajue kwamba kuna uganga au kuna waganga na matapeli. Nataka waende wakajue picha kupitia hili kwamba kuna waganga na matapeli. Sasa wao kwa akili yao pengine walizani kwamba Dr. Riziki ni tapeli. Nitakwenda kuwaonesha mfano wa utapeli kupitia hili. Nalizungumza mchana kweupe. Yoyote aliyehusika akae mkao wa kula. Na hili swala nimelizungumza mchana kweupe, na hata nikienda Nairobi lazima nitakutana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuzungumzia hizi habari. Hali kadhalika nitakutana hata na waandishi wa habari kulizungumzia hili swala na litafika serikalini. Yaani hilo liko hivyo.
Kwa hiyo ofisi inaendelea kubaki Nairobi.
Ofisi inaendelea kubaki Nairobi, haihami hapo. Yaani swala la hawa watu wa Mombasa wanaopiga simu wanahitaji huduma, nitakachokifanya sio kuhamisha ile ofisi Nairobi kwenda Mombasa. Nitafungua tawi lingine Mombasa kwa ajili ya wahudumu wa pale Mombasa. Sijui umenielewa? Sawa. Kwa hiyo rai yangu ni hilo. Hakuna kitu kimenikasirisha juzi, baadhi ya madaktari ambao wako, I mean, wagonjwa waliokuwa wako Nairobi wanatibiwa, alikuja huku kuendelea na tiba zake. Nikampigia simu Mauridi, nikamuuliza, bwana, hebu naomba uniangalizie faili la huyu mtu. Mauridi alichoniambia, akaniambia hakuna cha faili lililobaki, walichana mpaka mafaili.
Niliumia, sijawahi kutiririsha chozi langu, lakini juzi niliangusha chozi langu. Nikasema na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nisamehe kwa hiki nitakachokwenda kukifanya, kwa karama ulizonijalia, kwa udhalilishaji uliofanyika. Na sina imani kama serikali ya Kenya imeunga mkono swala hili, imani hiyo kwa mapokezi waliotupokea serikali ya Kenya, lakini inaenda kuharibiwa na maaskari wachache wenye tamaa zao. Sintokuwa tayari. Hilo nalizungumza mchana kweupe, sintokuwa tayari. Sijawahi kuzungumza maneno haya tangu nimeanza kufanya interview na wewe, lakini leo nimeamua kuzungumza, nyongo yangu itoke kwanza ili kusudi niingie kazini. Yangu ni hayo.
Pengine unamwambia nini mtu ambaye sasa anakuwa na wasiwasi kwamba sehemu hili ilifanyika tukio hili, tena na mimi niende nikatibiwe pale, anakuwa na wasiwasi pengine uvamizi unaweza ukatokea kwa mara nyingine. Sasa mtu kama huyo unamtoa vipi hofu?
Namtoa wasiwasi. Yaani mtu yoyote kwamba anayehisi labda tukio lilitokea sehemu fulani anahofia kuweza kufika kutibiwa pale, asiwe na wasiwasi wa namna yoyote, kwa sababu tuko kisheria ya chama cha waganga taifa la Kenya, lakini tuko kisheria ya nchi yao. Kwanza hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, namtoa wasiwasi kwamba anapokuja ni sehemu sahihi. Narudia tena, kipindi tumehamia pale tulikuwa hatujatengeneza mazingira kwa namna yoyote. Kwa hiyo mchawi alikuwa anaweza kuingia na vibaka kama hivyo walikuwa wanaweza kuingia, kwa sababu tu hatukuwa tumeandaa mazingira kiusahihi. Sijui umenielewa. Na yoyote ambaye huwa anakuja kwa shari, na ndio maana unaweza ukaona kwenye tukio la kwanza waliingia pale maaskari. Tukio la kwanza, ile nyumba ya kwanza, baada ya kupewa taarifa kuna Mackenzie pale, wale watu wanaingia watoke, waliingia kwa heri kuja kuangalia ni kweli kinachofanyika, lakini walivyokuta hakuna shari yoyote, ni heri tu inafanyika, walitoka salama. Lakini right wangeingia kama ambavyo wameingia vibaka hawa 30 na panga zao, ungesikia. Ungesikia. Sitaki kuzungumza mengi, acha niseme na Mungu kwa herufi kubwa. Hakuwahi kuniangusha hata siku moja Mwenyezi Mungu tangu nilivyoanza kumuomba kufanya jambo langu, na naamini kwenye hili hatoniangusha. Nitasema na Mwenyezi Mungu kwa herufi kubwa, nitasema na mizimu kwa herufi ndogo, tutakwenda sawa tu.
Pole sana.
Asante.
Nafikiri tumemaliza.
Mimi nishamaliza tayari.
Shukrani.